Nikukaribishe katika udondozi wa vichwa vya habari kwenye magazeti yetu ya michezo yaliyotufikia asubuhi ya leo. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Nipashe. Simba tutawafuta machozi, kocha wachezaji wa ahidi kandanda safi, ikiwaalika ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haaland kamili kuivaa Liverpool. Aziz Ki aendelea kukimbiza ligi Tanzania bara. Hilo ni gazeti la Nipashe. Katika gazeti la michezo la Habari Leo, wao wanakwambia Dr. Ndumbaro mgeni rasmi tamasha la viziwi. Serikali TFF zajipanga kuipeleka Twiga Stars WAFCON. Dr. Mwinyi aridhishwa na ujenzi uwanja wa Amani. Simba kuanza na ASEC klabu bingwa ligi ya mabingwa hii leo. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Habari Leo michezo, habari kubwa ni Benchika kocha mpya Simba. Makonda atimiza ahadi yake Yanga. Unajua ni ahadi gani? Ni ile ya kukabidhi ng'ombe ambao alikuwa amewaahidi kwa yule ambaye atashinda katika ule mtanange wa watani wa jadi au Kariakoo Derby. Azam yapiga mtu mkono. Mwana FA ataka Bongo Flava viwanja vya ndege. BMT yaomba sapoti Twiga ikikipiga na Togo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Jamvi la Habari Sport, wimbo wa Zuchu wazua baraa zito. Yanga yakandwa 3-0 ugenini. Manula kuikosa ASEC Mimosas leo. Chama hati hati. Benchika kocha mpya Simba. Kama utakumbuka siku ya jana ametambulishwa rasmi mtaalamu huyu. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sport. Katika gazeti la Taifa Tanzania michezo, habari kubwa ni Simba inazitaka alama 3 dhidi ya Mimosas leo. Kocha awaita mashabiki kwa Mkapa. Nchi 12 kusaka heshima michuano ya gofu Arusha. Babake mchezaji kandanda Luis Diaz aachiliwa na wafuasi wa Colombia. Hapa juu anasema msemo wa siku, ukiona kuna jam kubwa nunua broadband. Hizo ni taarifa za michezo au ni vichwa vya habari za michezo kunako gazeti la Taifa Tanzania. Gazeti lingine tulilonalo ni gazeti la Wamachinga Sport. Mwalgeria Abdelhak Benchika ndiye kocha mpya Simba. Yanga waangukia pua, wacharazwa bakora 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Leo gazeti la Wamachinga Sport lenyewe halina mambo mengi, lina taarifa hizo tu mbili, na picha hapa ni mchezaji wa timu ya Yanga na mchezaji wa Belouizdad wakiwania mpira. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport. Katika gazeti la Mwanahabari hapa habari kubwa ni Yanga yapumulia mashine, Belouizdad yaitungua yaipiga 3-0. Azam yaitandika Mtibwa goli 5. Hizi 5-5 ni hatari sana. Hapa pia kuna habari picha hapa, wachezaji wa timu ya Yanga pamoja na Belouizdad wakiwania mpira juu. Hapa pembeni kuna picha ndogo ya wachezaji wa Yanga wakishangilia ushindi baada ya kuitungua timu ya Mtibwa kwa goli 5-0. Kunako gazeti la Tanzania Yetu michezo, Tottenham, Everton na kesi ya Richarlison. Yanga yaanza makundi kwa kichapo cha 3-0. Picha kubwa kama unavyoona hapo ni wachezaji wa Yanga pamoja na wachezaji wa Belouizdad wakiwania mpira. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu. Katika Dira ya Mtanzania michezo, msanii aishtaki kampuni akitaka alipwe bilioni 6. Yanga chali. Dira ya Mtanzania nao hawana mambo mengi.
Ni habari tatu tu, ni habari mbili tu ambazo ziko hapa na picha ikiwaonyesha mastaa hawa wawili wakiwania mpira huu hapo. Hilo ni gazeti la Dira ya Mtanzania. Na kwa nukta hiyo niseme tu itoshe kukwambia kwamba hizo ndio habari za michezo zilizotufikia kunako meza yetu ya magazeti ya michezo. Ni kukaribishe katika chaneli yetu ya Sultan Uwezo uweze kusubscribe, kushare, kucomment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo, za magazeti na vimbwanga mbalimbali vya kimichezo kila tunavyovipandisha kunako chaneli yetu. Nikutakie siku njema, weekend njema ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 11 2023, siku ya Jumamosi ikawe njema. Maana katika maeneo mengine siku ya leo ni siku ya usafi. Usijisaulishe, fanya usafi, mazingira yako yawe safi ili siku yako iwe safi na uimalize salama. Sina mengi. Jumamosi njema.